Natumaini wewe ni mzima wa afya, na ninapozungumzia afya sizungumzii afya tu ya kimwili, nazungumzia afya ya kiroho pia, kwa sababu ninachojua ama ninachoamini kwamba afya yako ya kiroho ndio inasababisha afya yako ya kimwili. Kwa hiyo unapofanikiwa katika maisha ya kiroho, unapojenga, unapoweka vizuri katika maisha ya kiroho, ndipo maisha ya kimwili pia yanakuwa vizuri. Na Paulo alimwambia Gayo katika zile nyaraka za Paulo, akamwambia Gayo kwamba naomba ufanikiwe katika mambo yako yote pamoja na afya yako kama vile unavyofanikiwa katika roho yako. Kwa amemwambia kwamba au alimwambia kwamba afanikiwe katika mambo yake yote pamoja na afya. Kwa hiyo ikiwa inamaanisha kwamba magonjwa si mpango wa Mungu. Kwa hiyo ikiwa inamaanisha kwamba kama mambo yake yote ingekuwa ni wewe leo ungeutaja umaskini. Ingekuwa ni wewe leo ungetaja namna zozote ambazo sizo nzuri, basi ungezitaja, ambazo hazikupendezi ungezitaja. Labda ndio vitu ambavyo na Gayo vilikuwa vina anakutana navyo, ama binadamu wa kawaida alikuwa anakutana navyo. Lakini Paulo anasema afanikiwe katika hayo yote. Ina maana aweze kuovercome ama kuyashinda yote hayo kupitia mafanikio ya kiroho, kupitia kufanikiwa katika roho yake. Kwa anasema roho yake inavyofanikiwa ndipo na mwili wake, mambo yake yanayomzunguka yanafanikiwa. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba unapokuwa unajenga katika ulimwengu mwingine wa roho, unapoijenga roho yako ndipo mwili wako ama nje katika mambo yaliyokuzunguka unapiga hatua. Na si kwa sisi tu ambao tunamwamini Yesu Kristo ama kwa upande wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, lakini hata ambao hawaamini, hata ambao wanaamini katika miungu mingine. Watu kwa nini wanaenda kutambika? Watu kwa nini wanaenda wanafanya kafara za kila namna, wanaenda kuabudu miungu yao? Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu wanaamini kwamba hawawezi kufanikiwa nje bila kutengeneza katika ulimwengu wa roho. Kwa katika ulimwengu mwingine wa roho ama katika roho yako ni aidha mwenyewe unaweza ukachagua uweze kutengeneza kupitia Mungu au kupitia madhabahu ya Mungu anayeishi milele, ama utengeneze kupitia madhabahu ya shetani, nayo utafanikiwa tu, kwa sababu shetani hakuna kitu ambacho amenyang'anywa. Utafanikiwa lakini katika majuto. Mwisho wako hautakuwa mzuri. Mwisho wako hautakuwa mzuri, kwa sababu tunajua shetani atakupatia masharti, kwa sababu hawezi kukupa milele. Hawezi kukupa milele kitu ambacho amekupa. Kwa nini tunasema kwamba hata watu wanaoamini upande wa shetani wanafanikiwa? Kwa nini? Kwa sababu shetani alipewa mamlaka ya dunia hii. Shetani anafahamu kila kitu kuhusu dunia hii. Hakuna kitu ambacho shetani hakijui kuhusu dunia hii. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu ameitengeneza hii dunia. Shetani alipopewa mamlaka na Adam, ile mamlaka aliyopewa Adam aliyopewa na Mungu ili aitawale dunia, akamkabidhi willingly kwa hiari yake, akampa shetani. So shetani anaufahamu ulimwengu huu mpaka sasa. Anajua ni wapi unaweza mtu akaenda akawa connected na baraka za Mungu ambazo ameziweka kwa ajili ya wanadamu wote, kwa sababu Mungu aliumba ulimwengu kwa ajili ya wanadamu wote. Ndio maana nasema kwamba ni Mungu wa wote ambao wana mwili, wote wenye nyama. Kwa uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo, uwe ni Buza, uwe ni mtu wa aina yoyote ile, uwe ni mtu yoyote, as long as uko na nyama, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe umeumbwa katika sura na muonekano wa Mungu. Kwa wewe ni kiumbe cha Mungu.
Kwa ina maana nikiwa namaanisha kwa sababu unaishi kwenye hii dunia, kwa hiyo Mungu namna ambavyo ameiumba dunia ili uweze kupata chochote kupitia hii dunia, basi kuna namna, kuna system nyingi, kuna mifumo mingi ambayo Mungu aliitengeneza, alimpatia Adamu, alimkabidhi baba yetu yule wa kwanza, lakini baba yetu wa kwanza akamkabidhi shetani. Kwa alivyomkabidhi shetani, kipindi chote kile shetani anaufahamu ulimwengu, anajua ulimwengu kupita unavyofikiria wewe. Na ndio maana utaenda kufanya makafara yako, utaenda kufanya matamto, wataenda kufanya matambiko na watakuja prosper, wamefanikiwa. Lakini shetani ana masharti magumu. Shetani atakuonyesha kwa wakati wa kwanza itaonekana kama ni kitu kizuri, lakini siku zinavyoenda vitakuwa ni vitu vigumu ambavyo baadaye vitakushinda na tayari umeshaingia kwenye maagano. Lakini tunaamini kitu kimoja, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ni kwa ajili yako na mimi. Kwa haijalishi umeingia kwenye maagano ya namna gani, shetani hana mamlaka tena ukimwamini Yesu Kristo. Kwa ukimwamini Yesu Kristo, ukimpokea Yesu Kristo, atakutoa katika maagano yoyote ambayo mlikuwa mmeweka na hiyo miungu. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ukiwa upande mwingine hauwezi kufanikiwa. Kwa ndio maana watu wa upande huo ambao labda wakati mwingine hawajasikia habari za Yesu Kristo ambazo hata mimi mwenyewe right now ninakuletea ili uweze kuziamini. Kwa upande mwingine wanakwenda kufanya hivyo ili kujiunganisha na ulimwengu wa roho, kwa sababu wanaamini kwamba hawezi kufanikiwa huku mwilini kama hujaweka vizuri mambo vizuri katika ulimwengu huu mwingine wa roho. Kama roho yako haijashibishwa, haijakaa sawa, basi huwezi ukafanikiwa huku mwilini. Na ndio maana utaona mtu anaamka saa 8 za usiku, anaenda sijui njia panda, anaenda anapasua nazi, anaenda anapasua mayai kwa instruction alizopewa, maelekezo aliyopewa na aidha waganga wa kienyeji, washirikina, society watu walizonazo ambazo ni occultic societies, wanakuja. So that is yote haya yanafanyika ili mtu aweze kujiunganisha na ulimwengu wa mwingine wa roho, aweze kufanikiwa katika ulimwengu wa mwili, ambao siku zote mimi nasema ni mafanikio ambayo hayadumu, ni mafanikio ambayo hayana consistency. Uliza ambao wamepita humo, hata watakueleza. Kwa wengine unakuta katika amefikisha miaka kadhaa, amefilisika, anateseka. That's all. Unaachiwa magonjwa, unaachiwa mateso. It's like vile vitu vyote ambavyo labda ulikuwa uvipati kipindi hicho unafanya au mambo yako, basi at the end of the day unajikuta unasema mimi haya masharti siyawezi tena, unarudishiwa vitu vyote. Ndio maana unakuta mtu paka anaondoka duniani amekutwa na magonjwa, mateso ya kila namna. Lakini mimi nikuite kwa Bwana Yesu. Yesu ndiye pekee anayeweza kukufungua, anayeweza kukuokoa, anayeweza kukutoa katika maagano ambayo uliyaweka mwenyewe kwa kinywa chako. Yesu ni mwenye huruma na atakufungua kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia tu kitu kimoja kwamba hauwezi kufanikiwa katika ulimwengu wa mwili kama haujaweka vizuri, haujaweka sawa, haujaweka alignment nzuri katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hizi sehemu mbili zinafanya kazi pamoja. Hizi sehemu mbili zinafanya kazi pamoja. Kwa hiyo usipofanya vizuri huku, huku huwezi ukafanya vizuri. Kwa hiyo Paul anamwagiza Gayo, anamwambia Gayo ukafanikiwe sawa sawa na roho yako inavyofanikiwa. Sawa sawa na roho yako inavyofanikiwa. Nadhani kwenye screen utaona hilo neno. Nimesahau kichwani kwangu, lakini kwenye screen unaona linapatikana wapi. Kwa hiyo unaweza ukapata muda wako ukasoma ukajua vizuri ukapata na references zingine za neno la Mungu, nadhani itakusaidia zaidi. Lakini hicho ndo kitu cha msingi kwa mtoto yoyote ambaye yuko kwenye hii dunia, mtu yoyote ambaye amezaliwa katika tumbo la mama, mtu yoyote ambaye ana damu na nyama. Huo ni utaratibu ambao upo. So that is so.